Nitoe sasa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Rukwa. Ugonjwa huu unazuilika. Moja ya njia ni hii tunayokwenda kuifanya sasa, ni kutoa chanjo. Lakini njia ya pili nzuri zaidi ni kwamba tunapoona kuna dalili ya watoto wetu kupooza ghafla, tutoe taarifa mapema kwenye vituo vya afya, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka watoto hawa wakachunguzwe na wataalamu watoe majibu kama ni polio au ni jambo jingine. Tufanye hivi mapema, tunapata tukio instantly tunakwenda kuripoti kwenye vituo vyetu vya afya. Lakini ugonjwa huu kuna namna tunaweza tukaupunguza, transmission ya hawa virus tunaweza tukaipunguza. Tuipunguze kwa kunawa mikono kwa maji tiririka mara kwa mara. Tukifanya hivi, tukatumia pia vitakasa mikono, kwa lugha ya wenzetu wanaita sanitizers au sabuni, lakini kwa maji tiririka tutakuwa tunapunguza pia shida ya kuenea kwa ugonjwa huu kwenye mkoa wetu. Lakini la tatu niseme tu, wataalamu wote tulioko hapa na viongozi wote tulioko hapa tushirikishane. Tuhakikishe kwamba kila kaya, kila pahala kwenye mkoa wetu wananchi wanakuwa na utaratibu ambao upo na unaendelea wa kutumia kwa usahihi vyoo. Maana ugonjwa huu ukiutazama chanzo chake pia ni kutokuwa na usafi, hasa kutokuwa na matumizi sahihi ya vyoo. Tushirikiane kuhakikisha kila kaya inakuwa na choo na kinatumika kwa usahihi mkubwa. Kwa kufanya hivi tutakuwa tunapunguza uwezekano wa kuendelea kuwa na virusi hawa katika eneo letu. Lakini mwisho na mwisho kabisa niseme hii, nitoe wito sasa kwa wananchi wote, wazazi, walezi, viongozi wa taasisi zetu za dini, viongozi wa taasisi zetu za kimila, wataalamu mlioko hapa na mtu mwingine yoyote, tutoe ushirikiano, kwa sababu tunaweza tukawa tumeandaa kila kitu, tuna chanjo, tuna magari ya kusafiria, tuna wataalamu, tumefanya kila kitu, lakini kama hatupati ushirikiano kutoka kwa jamii, yawezekana zoezi letu lisifanikiwe kwa kiwango kikubwa cha kuweza kuwafikia watoto wale 391,000. Kwa hiyo niwaombe sana tutoe ushirikiano na tuendelee kusisitiza kutoa ushirikiano, na hii itatusaidia kwamba jambo hili tunao uwezo wa kulidhibiti kama tutashirikiana kwa pamoja.